Shamba hili la miti ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwepo wa TFS ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na safari yangu mimi hapa leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa mlichagua mema, mna kila sababu ya kupata mema. Hongereni sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana TFS chini ya uongozi wa Profesa Dos Santos Silayo. Hapa tulipo shamba lilianza 2010 na eneo lote hili lina hekta 39,000. Nawapongeza sana vijiji vyote ambavyo vimeshirikiana na TFS katika kutekeleza mradi huu. Wino, Ifinga na Mkongotema pamoja na vijiji vingine. Lakini niwapongeze pia TFS kwa lile shamba la Mpepo na mpango wa kuanzisha shamba Tunduru. Mimi niwaambie TFS, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara ni mikoa ambayo ina maeneo mengi ya mapori ambayo hayamilikiwi na mtu yoyote, kwa maana hakuna shamba, hakuna mifugo, na migogoro ya ardhi bado ni michache. Tumieni fursa hii kuongeza mashamba wakati huu katika maeneo hayo, kwa sababu kwa kufanya hivyo mtasaidia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mtaendeleza uhifadhi, mtatoa ajira kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo, lakini mtakuza viwanda na kuongeza mapato ya mtu mmoja mmoja na mapato ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumieni fursa hii kuweka mashamba mengi zaidi. Mkiongea na halmashauri, yuko mkurugenzi wa Madaba hapa, atawaambia maeneo mengi sana. Pia wakurugenzi wa halmashauri nyingine watawapeni maeneo mengi sana. Tupande miti, miti ni uhai, miti ni ajira, na tuhamasishe wananchi wa jirani. Lakini kuhusiana na eneo la shamba la Mpepo, wakati nasikiliza taarifa ya meneja wa shamba hilo ilinichanganya kidogo. Anaongelea Mpepo, anaongelea Lusewa na maeneo mengine. Nikaja kugundua kwamba kumbe mashamba hayo, shamba hilo la Mpepo lina maeneo mengi. Naomba nikuagize kila eneo liwe shamba linalojitegemea. Liuli likamate upande wote wa kando kando ya Ziwa Nyasa. Mpepo lishike eneo lote la milimani kule, Umatengo yote, na Lusewa likamate eneo lote ambalo ni mpakani na Msumbiji huko. Kote huko kuna maeneo makubwa kuliko hata hili la hapa. Hili tumepata hisani ya wananchi. Wananchi wa Madaba ni wakarimu sana, wametupa hili. Kule unaenda kuchukua mapori ambayo hata hakuna mtu ambaye amekanyaga. Kwa hiyo naomba hayo yaanzishwe. Lakini pia kwenye shamba hili naomba kasi ya kupanda iendelee. Ndugu zangu wananchi wa Madaba, wananchi wa Wino na Watanzania wote kwa ujumla, ibara ya 69 aya F na G ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imesisitiza kwamba lazima kuanzisha mazao ya misitu na nyuki.
Ili kuleta uhifadhi, ili kuleta ajira na ili kuleta malighafi kwa ajili ya viwanda. Sasa mimi nasisitiza kwamba tupande miti kwa wingi sana. TFS na wananchi wote Tanzania tupande miti. Tumekuwa na utaratibu hasa halmashauri kupitia vijiji, serikali za vijiji, kila siku tunatoa vibali vya kukata miti. Mti ambao mtu hajaupanda, hajautunza, amekaa ofisini anaandika kibali cha kukata miti. Naomba niwaagize wa afisa misitu wote kwenye halmashauri zote Tanzania, kabla hujatoa kibali cha kukata miti, itabidi uniambie miti mingapi imepandwa kwenye eneo hilo, kwa sababu mti mmoja watu wameutunza miaka 50, afu unatoa tu kibali cha kukata ovyo ovyo na hakuna mpango mkakati wa kupanda mti mwingine, kwa sababu ilani inasisitiza kupanda miti. Kwa hiyo mimi nitataka takwimu za upandaji miti kutoka kila halmashauri. Lakini pia ilani inasisitiza kufuga nyuki. Sasa tunasisitiza ufugaji nyuki. Natoa maagizo na maelekezo kwa TFS kushirikiana na halmashauri zote za wilaya, halmashauri zote za miji na halmashauri zote za majiji, halmashauri zote za manispaa kutafuta wawekezaji kwenye sekta binafsi ambao wataweza kununua na kumiliki mashine za kuchakata asali. Tayari TFS wanajua mashine hizo, wanajua uwezo wao, wanajua bei yao, wanajua anayezileta ni nani. Tuna halmashauri takriban 186 kama sijakosea. Kwa hiyo tunategemea tuwe na hivyo viwanda 186 au zaidi. Kazi yako Profesa Dos Santos kushirikiana na halmashauri zote kuhakikisha kuwapata hao wawekezaji, wapewe mafunzo, waunganishwe na taasisi za kifedha za kibenki, waweze kuweka viwanda hivyo kila kwenye halmashauri. Baada ya hapo, kinachofuata sasa, kazi yako ni kutengeneza mizinga ya nyuki. Kila sehemu kwenye kiwanda kimoja kuwe na mizinga isiyopungua 10,000. Hii tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 69 F na G inayotaka tufuge nyuki. Sasa ukiwa na kiwanda na umewapa wananchi mizinga, watavuna asali, watamuuzia mwenye kiwanda. Tunachotaka sasa, kazi ya TFS kuwa na viwanda vichache kwa ajili ya darasa katika kanda, kuwa na kiwanda kimoja kimoja katika kanda kwa ajili ya darasa, kuwafundisha hawa wananchi na kudhibiti ubora wa asali hiyo ili tuipeleke nje. Tunataka ndani ya miaka 3 utengenezaji na uvunaji wa asali uwe mara 10 ya huu tuliokuwa nao sasa. Rais ameahidi ajira milioni 8. Hizo ni ajira sasa. Viwanda 186, kila kiwanda kikiajiri watu 10 tu ni ajira nyingi sana. Kwa hiyo nakuomba Profesa, hicho ni kipimo chako kwa jinsi gani utatekeleza ibara ya 69 F na G kwenye ufugaji nyuki. Leo tarehe 31 Disemba 2020. Nataka tarehe 31 Machi uniletee mpango kazi wa jambo hilo, ili tushirikiane na TAMISEMI, tushirikiane na Wizara ya Viwanda na Biashara tuweze kuuzindua. Ninataka tarehe 1 Julai uanze rasmi mpango huo. Watanzania wenye uwezo wa kununua ule mtambo upo. Nimeambiwa unagharimu kama kati ya shilingi milioni 100 mpaka 200, sio?
Ndio.
Watanzania wenye shilingi milioni 100 si wengi jamani? Huku Madaba huku ukivuna miti si unapata tu. Unavuna miti, unanunua nini? Mtambo. Tena wengi watagombania. Ni fursa ya uwekezaji. Kwangu mimi
Hata midogo ya milioni 25.
iko midogo zaidi ya mpaka milioni 25. Mimi najua hata Mheshimiwa Mhagama hapa anaweza akaweka kwenye kila kata mmoja mmoja.
Weka mmoja tu kwenye halmashauri.
Na kwa maana hiyo ukipatikana ya milioni 25 hii, tunaweza tukahamasisha hata wabunge watumie mfuko wa jimbo kuweka angalau kiwanda kimoja kimoja.
Kama ziko mama. Hiyo imepita kwenye miaka
Watoe ajira kwa vijana. Kila mbunge akiweka kiwanda kimoja milioni 25 kila mwaka kwa miaka 5 katika jimbo lake ana viwanda 5. Afu nyuki ni nyepesi sana kwa sababu unawapa dawa wale nyuki, unawalisha chakula, unapalilia. Wewe ukishaweka mzinga si umemaliza, unasubiri kuja kuvuna. Kazi nyepesi kabisa. Hili la nyuki, Profesa, hizo milioni 25 hizo wamenifurahisha zaidi. Tulifanya haraka. Lakini pia ilani inasisitiza kutunza mazingira. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasisitiza kutunza mazingira. Niwapongeze watu wa Wino, wa Madaba kwa kushirikiana na TFS, mmepanda mazingira, mmetunza mazingira. Na nimemwomba Profesa Silayo sehemu fulani pale ajenge angalau hostel yenye vyumba 3, ili mkurugenzi akiwa na wageni kule Madaba wanataka kupumzika bila fujo, basi anawaleta hapa. Naamini profesa amelipokea na atalifanyia kazi. Lakini pia mmesema unaongeza mashamba mawili kwa miaka 5, mawili ni machache sana. Kwa miaka 5 katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutunza mazingira, mashamba mawili ni machache sana. Kama tatizo ni idadi ya wafanyakazi ulionao, lete mapendekezo tukuongezee. Na tukuongezea ingine ni rahisi tu. Kuna maafisa misitu wako kwenye halmashauri huku, sio? Tutawahamisha wote wale waende TFS. Kwa sababu mkurugenzi wewe huna utaalamu wa kuwasimamia wale. Watakudanganya kweli kweli. Lakini wakija kwa profesa hapa, huyu profesa wa miti, profesa wa misitu, watadanganya. Kwa hiyo tuna mpango huo ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri katika kuendeleza misitu na nyuki. Maafisa misitu na maafisa nyuki na maafisa mifugo wengine, tutakaa na wenzetu wa TAMISEMI tuhamishie wanakostahili. Lakini pia niwapongeze, mmeleta upandaji miti kibiashara. Najua katika ukanda wa Madaba walioanza mwanzoni wameanza kuona matunda yake. Lakini mkisogea hapo mbele kidogo, Njombe, Makambako, Mafinga, Kilolo, wale hata wahitaji kuhubiriwa tena, kwa sababu tayari wameshalijua neno.
Wanalitii na likuishi. Miti ni biashara kubwa sana. Nachokitaka tu katika hilo, tuweze kupeleka hii miti nje ya nchi wenyewe. Hivi sasa tunavuna miti afu tunawapa nchi jirani. Nchi jirani wanapeleka nje. Hivi sisi huko nje hatukujui? Tunakujua. Tufikirie kuwa smart kwenye biashara ya kimataifa ili thamani iweze kuongezeka. Lakini wapongeze kwa ujenzi wa nyumba. Eneo hili la Madaba kuna nyumba 10 ziko kwenye hatua mbalimbali. Niwapongeze kwa nyumba, ujenzi wa nyumba nchi nzima, nyumba takriban 44. Lakini niombe moja, hizi hapa 10 zikamilike haraka. Kisingizio kwamba watu wa magereza wamechelewesha, sasa imerudi kwetu kwenye force account. Nataka nione nyumba hizi zimekamilika haraka ili wafanyakazi wa TFS waishi kwenye maeneo salama katika kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wa TFS, Profesa hapo umeongelea mradi wa mianzi Iringa, Mbeya, Njombe na Ruvuma ni sehemu ambapo mianzi inaota kwa asili. Sisi tumezoea huku ile mianzi ile tunapata nini ule ulanzi?
Yes.
Tunapata kale ka ulanzi. Na huku Madaba Madaba huku ukienda Njombe hivi unavyoendelea, hata mtoto mdogo akizaliwa anapewa ulanzi kidogo. Hiyo anakaribishwa duniani. Lakini kwa kuwa wao unafahamu mianzi na faida mingi zaidi, naomba mradi huu wa mianzi uanze kwa kasi zaidi. Mimi pale katika jimbo langu la Songea mjini nilishaanza kutoa elimu hiyo ya faida ya mianzi. Nikombe mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, mkisaidiwa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya yuko hapa, tupande mianzi. Mianzi ina faida kuliko mnavyodhani. Sisi tunajua vitu viwili tu au vitatu. Tunajua ulanzi, hicho ndo tunakijua sana, sio? Unakata pale, afu unaweka mbeta ile. Afu ile mbeta ikifoka, unajua ehe, huu mzuri. Lakini sio kila mbeta anayefoka ni mzuri.
Kangafu.
Kuna rafiki yangu mmoja, mimi nilikuwa nagema ulanzi kama mjui. Marehemu babangu alikuwa anakunywa kunywa ulanzi. Kwa hiyo wakati tuko Likuifusi, alikuwa ananituma kugema. Nikija likizo natoka sekondari, naenda kugema ulanzi. Siku moja tumeenda kugema ulanzi na mwenzangu anaitwa Kennedy. Tukakuta mbeta imejaa kweli, tukasema hii ndio yenyewe. Sasa kule ukishakuta mbeta imejaa unajua huu ndio mtamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kuutandika wenyewe kule kule. Sasa Kennedy amechukua ile mbeta ameweka hivi. Kumbe imejaa kwa sababu nyoka ameingia mle ndani. Kwa hiyo anakunywa hivi, hakuna kitu, akiacha hivi nyoka amedondoka kifuani. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu wapenda, sio kila inayejaa ni nzuri. Mimi mnaangalia. Faida ya pili ya mianzi ile, sisi tutatumia kama kuni. Kwa hiyo tukitumia kama kuni, maana ile miti mingine ya asili inapona, sio jamani? Faida nyingine ya mianzi huku kwetu sisi ni kwamba tunatumia kama material ya kujengea nyumba. Kwa hiyo naomba ili swala la mianzi tulipe kipaumbele sana na wananchi wote waweze kuelewa faida ya mianzi. Tuna changamoto ya moto. Hebu tujiulize, huu moto unatokana na nini? Nani? Kuna wengine wanasafisha mashamba. Kwa hiyo anaona baada ya kukua zile nyasi akipiga tu moto maisha yamekaa vizuri. Moto unamshinda, unaenda kuharibu msitu. Kuna wengine wanalina asali kwa njia za kienyeji, wanasababisha moto.
Lakini kuna wengine ni wenda wazimu tu, anavuta sigara afu akimaliza anatupa hivi, nyasi zimekauka inashika moto. Hawa wote wanatenda kosa la jinai. Kuchoma moto ni kosa la jinai, kwa Kingoni inaitwa arson. Maana Wangoni ndio wasomi zaidi duniani. Sasa tunachoomba halmashauri, serikali za vijiji, mkuu wa wilaya, katika kila kijiji tuweke hizo kamati mlizozisema ziwe na mamlaka ya kisheria, tutunge kanuni. Mtu ambaye anachoma moto lazima ashughulikiwe, apelekwe mahakamani, afungwe. Haiwezekani serikali imeweka hapa hekta 39,000 za miti, inazitunza, watu wanalipwa mishahara. Hii miti inaleta hali ya hewa nzuri, afu mwendawazimu mmoja anakuja kuchoma moto. Tuweke utaratibu wa kuzuia moto. Tunaochoma moto ni sisi wananchi, na tuna uwezo wa kuzuia moto ni sisi wananchi. Tatizo tunafumbiana macho kwamba huu moto umetoka kwenye shamba la fulani, basi tunamwacha hapo. Hapana. Naomba sana sana tuweke mkakati huo wa kuzuia moto. Nataka tuchukue wilaya halmashauri ya Madaba kuwa pilot study ya kudhibiti moto. Hilo likifanya kazi sasa, tulete watu wengine kuja kujifunza wapi? Madaba. Kwa hiyo sitegemei kuona moto katika halmashauri ya Madaba katika msimu ujao. Mheshimiwa mwenyekiti uko hapa, makamu mwenyekiti uko hapa, ndugu yangu rafiki yangu Mfikwa yuko hapa. Nifikisheni ujumbe huu kwa madiwani wengine wote. Lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 235 imeagiza upandaji wa miti kwa wastani au kiwango kidogo cha miti milioni 1.5 kwa kila mwaka kwa kila halmashauri. Milioni 1.5 kwa kila mwaka kwa kila halmashauri. Hii jamani, sasa sio agizo la Mheshimiwa Waziri, ni agizo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkurugenzi yoyote wa halmashauri yoyote iliyoko Tanzania asipopanda miti angalau milioni 1.5 kwa mwaka, ameshindwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mkurugenzi ambaye ameshindwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hafai kuendelea kukalia kiti hicho. Nasema haya wakurugenzi wote waweze kunisikia. Kazi yako profesa, kimya kimya, kwa siri kuniletea mimi takwimu. Halmashauri zipi zimeweza kufikia maagizo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani hiyo ibara ya 235 sehemu A, na zipi zimeshindwa. Na miti hapa ni miti aina mbalimbali. Sio akasema mimi hii misindano kwangu haistawi. Hapana. Miti hiyo milioni 1.5 ni miti ya mbao ambayo unavuna na kupata faida wewe mwenyewe, miti ya matunda ambayo matunda haya utakula wewe mwenyewe, miti ya mazao mbalimbali, miti ya kivuli, miti ya mapambo.
Miti ambayo inalenga kuweza kuuisha ardhi kama tumesema mianzi, lakini pia miti ambayo inatunza vyanzo vya maji na mazingira. Kwa hiyo Profesa, hii ni kazi yako nyingine, kutumia ofisi zako zilizoko wilayani, zilizoko mikoani, zilizoko kwenye kanda. Wewe ndio supply hiyo miti unavyoweza kila halmashauri, lakini angalia ni halmashauri ipi imetekeleza na halmashauri ipi haijatekeleza, ili tuweze kumwambia mwenye ilani kwamba mteule wako fulani amekaidi kutekeleza ilani. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana na kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Ruvuma ukiongozwa na Bi Christine Mndeme, uongozi wa wilaya ya Songea ukiongozwa na Comrade Paulette Kamando Mgema, pamoja na uongozi wa wilaya zote za mkoa wa Ruvuma kwa kuendelea kutunza mazingira na misitu tulionayo. Naomba tuendelee na kasi hiyo kwa sababu kasi ya uharibifu nayo ni kubwa sana. Wakati mimi ninasoma sekondari, barabara hii ilikuwa bado ya vumbi, nasafiri kwenda Dar es Salaam na mpaka baadaye ikawekwa lami. Ilikuwa ukitoka Mkongotema mpaka unafika Mlilayoyo unakutana na misitu mizito pembeni. Leo misitu ile haipo. Misitu inakatwa, viongozi tupo. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi na kuu yote, kasi ya ukataji miti kando kando ya barabara ya kutoka Songea mpaka Madaba ni kubwa sana. Tuweke mkakati wa kudhibiti uharibifu huo, lakini tuweke mkakati wa kupanda miti mingi zaidi kwenye maeneo hayo. Tukiendelea hivi, maeneo haya yatakuwa jangwa, na kiwa jangwa tutakuwa hatujatendea haki kizazi kijacho. Mheshimiwa Mhagama ametoa maombi mengi tu, lakini kwanza ameshukuru kwa ule mradi wa maji. Kijiji cha Ifinga kimepata mradi wa maji wa milioni 476. Hiyo ndio Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. TFS imekuja, Ifinga imepona kwenye maji. Kwa hiyo niwaombe wengine wakaribishe TFS kwenye maeneo yao. Lakini sio hivyo tu, wamewezesha wananchi kupanda miti zaidi. Wameomba miche haitoshi, na mimi nimesema tuongeze mingi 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 zaidi. Wameomba ufugaji nyuki, nimeshalisema hapa. Pia wameomba huduma nyingine za jamii pamoja na barabara. Tutaendelea kushirikiana na maeneo yote ambayo tunapakana na hifadhi, tunapakana na misitu ambayo tunayo. Lakini kwa Mkongotema, Profesa, hebu liangalie hilo eneo kwa haraka, hasa vivuko vitakavyokuwezesha wewe kufika kwenye mashamba yako. Na tukishawezesha, naambiwa wameshaanza, basi tuendelee kwa kasi ili wewe uweze kuvuka, lakini uwape wananchi wa Tanzania hawa ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi barabara na madaraja ya kuvuka kirahisi zaidi. Niwaombe wa Tanzania wote, Mchango wa sekta ya uhifadhi na utalii katika uchumi wa nchi ni mkubwa sana. Tunachangia 17% ya GDP ya nchi. Tunachangia 25% ya fedha za kigeni tunazozipata. Kwa lugha nyepesi, zahanati ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii inachangia. Shule ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii unachangia. Barabara ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii unachangia. Sasa hatutaruhusu mtu mmoja anasema mimi nina ng'ombe wengi sana, sina sehemu ya kuchunga, naingiza kwenye hifadhi. Hatutaruhusu. Tutakuwa wakali kweli kweli. Ng'ombe yoyote atakayekamatwa kwenye hifadhi, faini yake ni shilingi 100,000 kwa kila ng'ombe. Na ukishindwa kulipa faini tunapiga mnada. Kwenye hilo hatuna huruma na mtu. Kuanzia 2021 kampeni hiyo inaanza. Ondoa mifugo kwenye hifadhi. Na ndio maana tumekuwa na jeshi la uhifadhi na wanyamapori. Hili ni jeshi kamili. Itafanya kazi kama jeshi. Wanajeshi wa uhifadhi na wanyamapori, fanyeni kazi zenu kulinda maeneo ambayo mmekabidhiwa kuyalinda. Mkikuta kuna ng'ombe wanamilikiwa na Dr. Damas Ndumbaro, nyinyi kamateni. Msije kasema ng'ombe hao waziri tuwaache, kamateni na wapigwe mnada kama kawaida. Lakini pia kuna mapori ya Litumba Ndiosi, Desimasoa, Mlima Lihanje pamoja na Liparamba. Liparamba iko chini ya TAWA. Litumba Ndiosi chini ya TAWA. Desimasoa iko chini ya nani? TAWA. Na Mlima Lihanje TFS. Na waagiza TFS. Na zoezi hilo linaanza leo kutoka hapa tulipo. Na waagiza TAWA. Na zoezi hilo linaanza sasa hivi hapa tulipo. Kila aliyovamia kwenye eneo hilo, maeneo hayo aondoshwe. Kila aliyovamia kwenye maeneo hayo aondoshwe. Kama kuna mifugo ikamatwe na sheria ifuatwe. Wananisikia waanze kuondoa mifugo yao kabla hatujaikamata. Tukikamata sheria itafuatwa mpaka dakika ya mwisho. Na TAWA nitaomba mapendekezo kwa Litumba Ndosi, Desimasoa pamoja na Liparamba ya kupandisha hadhi, ya kupandishwa hadhi. Najua haya mawili ni GSA. GSA ziende kwenye GR. Kama kuna GR iende kwenye NP. Najua mtapenda kwa sababu ukienda kwenye NP mnapoteza, lakini uhifadhi ndio unaendelea. Kwa sababu pori kama Liparamba upande wa pili wa Msumbiji ni National Park. Sisi huku Game Reserve. Tunawawinda wanyama, tunaua wanyama, wanakimbilia nchi ya pili. Tunapoteza. Lazima sisi tuwe sawa na wale katika kiwango cha uhifadhi. Kwa hiyo naomba TAWA mniletee mapendekezo hayo. Halmashauri zote nimesema, naomba nisisitize ukataji miti holela. Msitu wa Londo kule sasa unakwisha kule Lindi.
Kwa sababu serikali ya kijiji inasema sisi ndio wenye msitu, wanatoa vibali ovyo ovyo. Sasa ukiuliza serikali ya kijiji, hii msitu mlipanda? Ah, unasema wa kwetu. Wa kwenu vipi? Kama mkupanda msitu sio wa kwenu. Lazima tuwe na utaratibu wa kulinda vyanzo hivyo. Niwaombe Watanzania wote, mchango wa sekta ya uhifadhi na utalii katika uchumi wa nchi ni mkubwa sana. Tunachangia 17% ya GDP ya nchi. Tunachangia 25% ya fedha za kigeni tunazozipata. Kwa lugha nyepesi, zahanati ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii inachangia. Shule ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii unachangia. Barabara ambazo tunajengewa, uhifadhi na utalii unachangia. Sasa hatutaruhusu mtu mmoja anasema mimi nina ng'ombe wengi sana, sina sehemu ya kuchunga, naingiza kwenye hifadhi. Hatutaruhusu. Tutakuwa wakali kweli kweli. Ng'ombe yoyote atakayekamatwa kwenye hifadhi, faini yake ni shilingi 100,000 kwa kila ng'ombe. Na ukishindwa kulipa faini, tunapiga mnada. Kwenye hilo hatuna huruma na mtu. Kuanzia 2021 kampeni hiyo inaanza, ondoa mifugo kwenye hifadhi. Na ndio maana tumekuwa na jeshi la uhifadhi na wanyamapori. Hili ni jeshi kamili, itafanya kazi kama jeshi. Wanajeshi wa uhifadhi na wanyamapori, fanyeni kazi zenu kulinda maeneo ambayo mmekabidhiwa kuyalinda. Mkikuta kuna ng'ombe wanamilikiwa na Dr. Damas Ndumbaro, nyinyi kamateni. Msije kasema ng'ombe hao waziri tuwaache, kamateni na wapigwe mnada kama kawaida. Lakini pia kuna mapori ya Litumba Ndiosi, Desimasoa, Mlima Lihanje pamoja na Liparamba. Liparamba iko chini ya TAWA. Litumba Ndiosi chini ya TAWA. Desimasoa iko chini ya nani? TAWA. Na Mlima Lihanje TFS. Na waagiza TFS. Na zoezi hilo linaanza leo kutoka hapa tulipo. Na waagiza TAWA. Na zoezi hilo linaanza sasa hivi hapa tulipo. Kila aliyovamia kwenye eneo hilo, maeneo hayo aondoshwe. Kila aliyovamia kwenye maeneo hayo aondoshwe. Kama kuna mifugo ikamatwe na sheria ifuatwe. Wanenisikia waanze kuondoa mifugo yao kabla hatujaikamata. Tukikamata sheria itafuatwa mpaka dakika ya mwisho. Na TAWA mtaomba mapendekezo kwa Litumba Ndosi, Desimasoa pamoja na Liparamba ya kupandisha hadhi, ya kupandishwa hadhi. Najua haya mawili ni GSA. GSA ziende kwenye GR. Kama kuna GR iende kwenye NP. Najua mtapenda kwa sababu ukienda kwenye NP mnapoteza, lakini uhifadhi ndio unaendelea. Kwa sababu pori kama Liparamba upande wa pili wa Msumbiji ni National Park. Sisi huku Game Reserve. Tunawawinda wanyama, tunaua wanyama, wanakimbilia nchi ya pili. Tunapoteza. Lazima sisi tuwe sawa na wale katika kiwango cha uhifadhi.
Kwa hiyo naomba TAWA mniletee mapendekezo hayo. Halmashauri zote nimesema, naomba nisisitize, ukataji miti holela. Msitu wa Londo kule sasa unakwisha kule Lindi, kwa sababu serikali ya kijiji inasema sisi ndio wenye msitu, wanatoa vibali ovyo ovyo. Sasa ukiuliza serikali ya kijiji, hii msitu mlipanda? Ah, unasema wa kwetu. Wa kwenu vipi? Kama mkupanda msitu sio wa kwenu. Lazima tuwe na utaratibu wa kulinda vyanzo hivyo. Kwa Profesa, kwenye taarifa yako uliyoitoa nzuri sana, lakini hujanipa kile ninachokitaka. Kwako wewe ninachokitaka ni takwimu za fedha. Misitu yako inachangia nini kwenye uchumi wa nchi? Kwa katika kila ripoti unaniletea, unaweza kuweka maneno mengi sana. Mimi naweza nisisome yote nikasoma sentensi hiyo moja tu. Hiyo ikikaa vizuri, hata kama ingine uliandika huku ni ya ovyo, nitakusamehe. Lakini kama hiyo haijakaa vizuri, hata ukiweka maneno mazuri kweli huko, mimi sitakuelewa. Kwa hiyo naomba takwimu za TFS, uchangiaji kwenye pato la nchi. Hiyo naiomba sana. Lakini pia Profesa, nikuagize, tuna changamoto ya mkaa. Biashara ya mkaa imekuwa changamoto sana kwenye uhifadhi. Hiyo ni sekta yako. Naomba ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo uniletee mapendekezo ni kwa jinsi gani TFS inapanga kukabiliana na changamoto hiyo, kuratibu ukataji na uchomaji ovyo wa misitu. Hii itasaidia kurithisha vizazi vijavyo. Niwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa Lutukila, wananchi wa Igawisenga, wananchi wa Magingo, wananchi wa Ifinga na wananchi wa Mkongotema pamoja na wananchi wa Wino kwa kuwa katika mstari wa mbele kupanda miti na kuhifadhi mazingira. Niwaambie tu, sisi kama wizara kupitia serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, halmashauri na ofisi ya mbunge, tutakuwa bega kwa bega nanyi kuwaunga mkono, kuwapa support na ushirikiano wa hali ya juu. Nipende kuwashukuru kwa ukaribisho mzuri ambao tumeupata leo hapa eneo la TFS Wino. Tumecheza ngoma nzuri sana, tumefurahia. Mheshimiwa mbunge hapa ananiambia ngoma inaitwa Limbamisa, na mimi nimefurahia kuicheza ngoma hiyo. Lakini pia tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Watu wanadhani amani na utulivu vinakuja tu kama uyoga unajiotea polini au kama masuku yanadondoka tu. Hapana. Amani na utulivu vinajengwa na sisi wenyewe. Lakini pia tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aendelee kumlinda, Mungu aendelee kumpa hekima ili aendelee kututumikia Watanzania wanyonge ambao wanatujali sana. Mungu wabariki wananchi wote wa Madaba, Mungu bariki wananchi wote wa Wino. Mungu wabariki wananchi wote wa Mkongotema. Mungu bariki wananchi wote wa Ifinga. Mungu bariki wananchi wote wa Lutukila.
Sana Mheshimiwa Waziri, kwanza kwa kuja kututembelea kukagua kazi, lakini zaidi kwa maelekezo aliyotupatia ambayo yanatoa dira ya wapi anataka twende kama taasisi katika maeneo mbalimbali ya uhifadhi wa maliasili, na hapa kwa maana wanyamapori, misitu, nyuki kama dhamana ambayo tumekabidhiwa. Mheshimiwa Waziri, napenda kukushukuru kwa hotuba nzuri, umetoa maelekezo mengi, lakini pia Mheshimiwa Waziri nikushukuru kwa pongezi nyingi ambazo umezitoa kwangu binafsi na kwa taasisi yako ya TFS ambayo mimi naiongoza. Kwa niaba ya makamishna wa hifadhi wa mamlaka ya wanyamapori TAWA, lakini kwa shirika la hifadhi za taifa TANAPA, ambao katika hotuba yako maeneo uliyoyazungumzia yanawagusa, na kuahidi kwamba nitachukua maelekezo uliyoyatoa kuwahusu, nitakuwapelekea na tutahakikisha kwamba yote yaliyoelekezwa tunayatekeleza.